Alikiba alikuwa sio mtu wa mitandao kwa namna hiyo, lakini kwa ile Master J kumsingizia ni upinde. Unajua maana upinde? Shoga namsingizia, alimesa. Nafikiri nao machawa alionao sio akina Mwijaku akina nani walimjaza. Ndio maana issue ya Alikiba na Master J, mtu kama Mwijaku hakutakiwi hata kuingilia. Usiingilie kwa sababu Alikiba labda ni bosi wako. Unajua matangazaji hayana akili. Kisa kadisiwa bosi wako basi linakuja juu. Halijui hata huyu kamzungumzia bosi kwenye engo ya ukweli. Kwa nini unakosolewa ukweli alafu unatumia mitandao kudisi?
Nirudi kwako. Nataka nifahamu kwa nini umefanya ngoma nyingi sana na producer Master J, kwa sababu ukirudi nyuma wakati umenisimulia unavyotoka na vitu kama hivyo, Master J tayari alikuwa ni producer mkubwa na anafanya vizuri na anafanya kazi na wasanii wakubwa.
Mimi baada ya kuja Dar es Salaam sasa, baada ya haso zangu za kimuziki Morogoro, kwa hiyo nikawa naenda MJ Records, kipindi hicho wako Masaki, Oysterbay kule. Studio iko kwenye container tu pale nje. Tulilipa kipindi hicho kurekodi ilikuwa 15,000.
Okay.
Tukalipa, mimi nikalipa 15,000, sijui na nani mwingine alikuwepo akalipa 15,000. Na kipindi hicho MJ Records wasanii ambao walikuwa ndio wakubwa MJ Records, ambao unajua kila producer kwenye studio yake ana vichwa vyake. Kama ulivyokuwa unaona Bongo Records P-Funk alikuwa na vichwa vyake. Master J naye alikuwa na vichwa vyake. Kila leo hata dunia nzima iko hivyo. Kwa hiyo vichwa ambavyo alikuwa na Master J ambao ndio yani kwamba anawaaminia kwamba nikifanya kazi zinaenda, ndio wasanii wangu walikuwa ni Saigon, Dola So, kundi la Diplomats ambao ndio maswaiba wa nani? Wasugu.
Wasugu.
Kipindi hicho ni Too Proud. Unaona? Kwa hiyo imeenda, wale walivyoenda wakaenda, si tumelipa 15,000. Sasa ikawa napigwa kalenda sasa. Jumamosi unatoka Tegeta babu. Unafika Mwenge pale stand, unaanza kutembea kwa Ngondi kuitafuta Masaki. Mbuyuni pale unapajua? Unatembea mpaka Mbuyuni afu unakunja ile kanisa la St. Peters. Unaenda Oysterbay shule ya msingi ambao Mama Salima Kikwete pamoja na Mama Janet Magufuli wamekuwa walimu pale. Unajua wote wale wamekuwa walimu wa shule ya msingi. Ndio shule ilikuwa nafundisha. Kwa hiyo unavuka ile shule unaenda sasa. Unaitafuta Oysterbay. Kwa hiyo mpaka unafika studio by foot. Pejo akina Inspector Haruni wanatoka kwa miguu Temeke mpaka Masaki. Fuata studio. Kwa hiyo njoo Jumamosi hivyo, njoo Jumamosi. Tukamind Master J alitutupia hela. Tena ilikuwa mimi yes na kina nani kundi la kina Professor J nani Hard Blasters. Yes, Hard Blasters. Kundi la kina Professor J, Big Wile na Fanani. Na wenyewe wakatupiwa na mimi nikatupiwa 15,000 yangu. Chini kabisa hivi. Kaokota hela kina Professor J na wenyewe wakaokota hela yao.
Mkaondoka.
Kipindi hicho J sasa nani? Niga J.
Niga J. Hapo mmeshatembea kwa miguu kama muda gani? Wiki au?
Yaani hapo karibu wiki 5, yani Jumamosi. Yaani ukienda Jumamosi unapanga njoo Jumamosi ijayo.
Kila Jumamosi.
Unaenda tena Jumamosi kwa hiyo ni mwezi na wiki. Ushaelewa?
Unakaa wiki nzima unasubiri kwenda Jumamosi.
Yes.
Okay,
Kwa hiyo baada ya pale kuchukua hela huku na huku, ndio ile nyimbo tayari mimi sasa Maloni Minje huko pale studio, nikaongea na Maloni Minje ambaye ni producer ambaye alikuwa anatengeneza sana Bolingo pamoja na Taarabu. Kaongea na kuna kawepo biti pale, ndio ile ya mwanangu huna nidhamu, huna nidhamu, ikawepo biti pale. Kaambia Maloni Minje tukinyuke. Baada ya pale mizinguo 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 mizinguo, mwanangu huna nidhamu, nikatoka ndio nikaenda wapi? Kwa Enrico Sound Crafters Temeke. Unaelewa? Kufika kwa Enrico biti hapo. Mashairi nayo yako kichwani. Enrico kawasha mic pale studio kwenye booth, tunaitaga booth kile chumba kile. Mzee nikapita, mzee. Kupita nyimbo ikatoka, kutoka ile nyimbo ndio nilivyosema katika nyimbo zilizoleta revolution ya kuaminika, kusikilizwa na malika yote, watoto mpaka watu wazima. Mwanangu una nidhamu pamoja na nini? Na Chemsha Bongo ya Professor J.
Ya Niga J.
Niga J. Ushanielewa vizuri? Wimbo ukatoka ukahiti, ndio ukanitambulisha sasa mimi nani? Dudu Baya nchi nzima, nikaanza kupiga na show.
Dudu Baya.
Ushanielewa? Lakini baada ya kuhit ndio tukakutana na Master J. Sasa project zote zile Tupamawe, Kunguru Afugiki, album zote zile ngapi, na kupenda tupua kama ngombe Master J.
Okay.
Kwa hiyo ni producer ambaye, kwa hiyo baada sasa kina Sugu anaenda Marekani, Dola Soul mwenyewe mpaka leo anaishi Uingereza miaka yote ile haimbi muziki. Saigon naye akakimbilia sijui Jamaica, sijui Marekani wapi, akarudi akawa anatangaza East Africa TV. Oh, msimkuwa mnamuoga Saigon. Oi oi oi, ndio huyo Saigon kwa wale wasiojua. Kwa hiyo mimi ndo nikakava sasa. Nikawa replacement ya Hawa. Kwa hiyo sasa Master J msanii wake pendwa sasa baada ya Hawa ikawa nani?
Wewe hapo.
Ikawa mimi. Kwa hiyo project nyingi sana amefanya Master J.
Au kukunja.
Sikukunja, na ndio maana waga nawaambia wasanii, unapoenda kwa producer, huu mziki inategemea na mtu kaamkaje. Unaweza ukakuta producer jana alikuwa na majanga yake, au kagombana mwanamke wake, au mama yake anaumwa. Unajua mziki unahitaji good mood, sio bad mood. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe tu nikiwa kwenye mawazo fulani hivi siwezi kufikiria mziki. Na ndio maana unashauri watu ukiwa kwenye matatizo sana, stop mziki. Na ndio maana unakuta hata wacheza mpira akiwa na tatizo lolote hata la kifamilia, kocha anamwambia nenda kwanza kapumzike kwanza, maliza matatizo.
Kapumzike.
Kwa sababu tukikuweka uwanjani kwa huo msongo wa mawazo utatufungisha tu. Kwa hiyo wenzetu wanacheza na nini? Na good mood. Kwa hiyo mimi nilitambua hilo. Lakini wasanii wengine akishafukuzwa kama alivyokuwa anawafukuza P-Funk, basi akishaenda kutokea studio nyingine, basi anaanza kudisi.
Anamdisi.
Anaanza kutukana. Hata Mike T alishawahi kuzungumza, alishawahi kutupiwa hela. Shani na Master J. Mpaka ikabidi watu waseme huyo jamaa atakuwa ameamka vibaya. Lakini mbona walifanya album nzima? Kwa hiyo ni lazima producer umuelewe. Sio robot. Mtu unaamka na majanga yako. Mimi mtu anaweza akaja hapa underground anaimba muziki anataka nimsikilize. Lakini nimeamka bana nakwambia leo siwezi kusikiliza kwa sababu muziki unahitaji ni uupe sikio. Kama unaimba nikusikilize kweli, akili yangu yote iwekwe kwenye sauti yako. Nione una kipaji. Kama ni wimbo umerekodi, ni lazima unipe time ni usikilize hata mara tatu, mara nne, mara tano. Sio tu nyimbo poa, nyimbo poa. Ndio wasanii wengi wanatakaga hivi.
Tukibaki hapo hapo kwa Master J, umezungumza vitu vingi sana, ukizungumza kwamba wewe ulishawahi kutupiwa 15,000 yako kwa sababu ya kuwa mnarudi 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 tena. Nataka uzungumzie kidogo kwa sababu Master J amekuwa akizungumza naye pia latest amekuwa akizungumzia pia wasanii ambao wanafanya vizuri wa kizazi kipya. Aliwahi kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo Alikiba anaimba kwa kubana pua na watu wakawa wamemwataki sana, wamemtukana sana na kusema kwamba amemkosea heshima Alikiba, na yeye pia akaja akawa ameomba msamaha. Umezungumza kwamba sometimes ama producer wanapitia vitu vingi sana na anashindwa kukupa sikio wewe, labda sometimes anakujibu kauli mbaya, alafu wewe una panic, wewe ukupaniki na ukarudi baadaye ukawa mtu kama ndo mchezaji wake bora. Nataka uniambie sifa za Master J kwa sababu umefanya naye album, umefanya naye nyimbo nyingi sana. Sifa zake zikoje? Kwa sababu kuna watu leo hii wanamsikia alafu ni kama wanamuona kama huyu kashazeeka, huyu bana hajui muziki wa sasa hivi.
Ni wanaosema wamezeeka ni wapumbavu. Unajua sisi Tanzania
Hatuheshimu ma legend.
sio tu ma legend. Yaani sisi sijui hiki kirusi kililetwa na nani kwa Tanzania, sio mataifa mengine. Sisi tuna kitu kushobokea cha leo, cha jana na juzi hatuna muda nacho.
Ah, okay. Hatuna muda nacho.
Nikija tu mfano tu kwenye mpira kwanza, kwenye swali lako. John Bocco amefanya makubwa mangapi?
Mengi sana.
Toka Azam mpaka Simba.
Na ndio ni mchezaji ambaye anaongoza magoli mengi.
Na ndio mchezaji mwenye magoli mengi 100 na toka mpira umezaliwa Tanzania.
Magoli.
Sio toka Bocco ameanza kucheza. Toka mpira, yani toka miaka hiyo Bocco hata hajazaliwa tumboni.
Umezaliwa.
Kaanza kucheza mpira ndio ana magoli mengi timu ya taifa mpaka kwenye ligi.
Sasa leo rekodiwa ni ya Bocco, si ndio? Ndio wale wale.
Ndio wale wale. Huyu Yanga huyu.
Okay.
Naona kwambia mashabiki mandazi. Kwa hiyo Bocco ndio mchezaji All the time mwenye magoli mengi kwenye timu ya taifa mpaka kwenye ligi, akiwa Azam mpaka Simba.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Lakini hapo katikati wakati sasa umri umeenda, mimi niko sijui Tabora, mashabiki wa Simba wenyewe wanamtukana Boko.
Umeenda. Eh. Eh. Eh.
Kocha akimuingiza Boko, unaingiza ule mzee, yani wana Simba wenyewe wanamtukana.
Mm.
Unamuingiza ule mzee wa nini? Sijui nani, lakini Boko akiingia anatupia.
Mm.
Mpaka uliona kwenye Champions League Boko kaivusha Simba kwenda hatua inayofuata, goli lake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Tanzania akili yote iko kwa Sako, shane Kanuti, ushanaelewa vizuri, Chama, ushanaelewa.
Mm. Na Chama. Mm.
Yani Tanzania hatunaga shukrani.
Mm.
Na ndio maana ukiwa rais hata wa taifa hili, kama Magufuli alivyosema, unafanya kitu bado unatukanwa, ni bora ufanye tu, sababu kutukanwa hawataacha. Na hili taifa ukitaka ufanye jambo usisikilize, wewe fanya, watakuja kuappreciate baadaye, labda hata huko mochwari ndio wataanza kusema sifa zako.
Mm. Mm.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo leo hii nilimwona hata msanii fulani Darasa anamponda Master J kupitia Wasafi TV kwenye The Switch. Anasema wewe Master J umepitwa na wakati, sasa hivi wako wakina Stikizi. Nikaona huyu Darasa ni boya kabisa. Yaani msanii kama wewe ndio unakuja unaanza kumdisi.
Mm. Mm. Sawa, endelea tu. Mm.
Unakuja unaanza kumdisi Master J. Huna heshima. Kisa leo labda uona hit. Umesahau hata wewe mwenyewe utakuja kuzeka. Yaani kwa hiyo sisi hatuna, lakini nenda Ulaya, nenda Marekani babu. Wasanii wenyewe tu wana appreciate dhahabu iliyotoka kitambo.
Mm.
Wana appreciate wasanii waliowatangulia.
Mm.
Lakini sisi Tanzania tuna hilo tatizo kwenye nyanja zote.
Mm. Mm.
Iwe kwenye siasa, fanya ufanyavyo,
Mm.
watakuja kutupa kule. Kwa hiyo mimi sishangai wanaomdisi Master J kwa sababu hawajitambui na hawajielewi. Ushanielewa vizuri?
Mm.
Sasa kuna watu siku moja Vanessa Mdee alipost video clip kwenye Instagram yake.
Mm.
Watu wakawa wanamdisi pale, umezeeka umezeeka. Sasa uliona alichowajibu?
Mm.
Aliwaambia kwanza, mimi am very proud kufikia umri huu. Nina furaha kufikia umri huu.
Mm.
Na wewe hapo ulipo ipo siku utafikia umri huu. Sababu hatujaja kuishi kama ni mwaka ukomee mwaka huo. Ndio maana tunasherehekea birthday kila mwaka. So stupid, stupid people, they don't understand about this.
Okay.
Wale wazee wale wamepitwa na wakati. Huyo bibi yako ni nani? Simuite bibi yako au babu yako ndio mzee. Shana, kwa hiyo hizo disi na hao watu, unajua Tanzania kuna hiyo timu Kiba. Yaani ukiongelea tu timu Kiba yanaanza kutoka, hayauna uelewa wote. Halijui hata muziki, ni bendera fuata upepo. Na ndio maana taifa hili kuna mashabiki na wapenzi. Ndio maana hata Simba na Yanga kuna mashabiki na wapenzi. Wewe kama hata ununui bidhaa za Yanga, jezi sijui nini, wewe kama ulipi hata kodi, yani kuichangia Yanga, wewe ni shabiki mandazi. Na ndio maana Yanga ikifungwa mechi tatu uendi uwanjani. Simba ikifungwa mechi tatu uendi uwanjani. Wewe ni shabiki mandazi, mpenzi wa timu. Hata kama inaenda Morogoro anaenda, anakufa nayo. Na ndio maana wenzetu kwenye mpira Ulaya wapi huko Amerika Kusini wapi, ni wapenzi wa mpira. Kwa hiyo hata kwenye muziki tuna mashabiki mandazi kibao, hayajui chochote. Kwenye siasa kuna mashabiki mandazi kibao. Ukigusa tu Chadema kidogo kupitia Dudu Baya TV yanakuja na kushambulia wakati umeongea point. Ukigusa tu CCM kidogo yanakuja hivi. Ukigusa ACT Wazalendo yanakuja hivi, alafu uelewa hayana. Ndio Tanzania. Kwa hiyo waliomdisi Master J ni kutokuelewa. Nafikiri mimi nilivyomtetea Master J kipindi kile, watu waka appreciate wakaelewa Master J nani.
Mm. Mm. Je, unaweza ukasema nini chochote tu kwa kile ambacho msanii Alikiba aliamua kukijibu kupitia mitandao ya kijamii baada ya kauli ya Master J? Chochote tu ambacho unaweza ukashare kidogo, kwa sababu wewe una appreciate na unajua na unatambua umuhimu wa Master J.
Mimi nilichomshauri Alikiba kipindi kile, kwa sababu sasa hivi yuko hapo Clown Media, yuko na machawa kibao.
Mm. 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 Mm.
Alikiba alikuwa sio mtu wa mitandao kwa namna hiyo. Alikuwa ni mtu wa kuposti ngoma, anaandika status pale, kitu kinaenda.
Mm. Mm. Mm.
Sio mtu wa marumbano, Na msanii pendwa ambaye hapendi marumbano, hapendi masifa sifa makikikiki ni Alikiba kwangu mimi.
Mm.
Hata nikiwa mtaani waga namuongelea vizuri.
Mm.
Lakini kwa ile Master J kumsingizia ni upinde.
Mm.
Unajua maana upinde?
Nafahamu.
Yes, shoga.
Mm. Mm.
Unamsingizia, ali mess up. Nafikiri nao machawa alionao sio akina Mwijaku akina nani walimjaza. Ndio maana issue ya Alikiba na Master J, mtu kama Mwijaku hakutakiwi hata kuingilia. Usiingilie kwa sababu Alikiba labda ni bosi wako. Unajua matangazaji hayana akili. Kisa kadisiwa bosi wako basi linakuja juu. Halijui hata huyu kamzungumzia bosi kwenye engo ya ukweli.
Mm.
Lenyewe linakaa pale kwa sababu linataka uchawa chawa lipate ugali. Na ndio unavyoona hata Wasafi watangazaji kila siku ni Diamond tu, hata Kinya wanasema katema mate. Sababu hayana akili, hayako kwenye reality, hayako kwenye ukweli, yako kishoboshobo, kujipendekeza pendekeza.
Mm. Mm.
Na ndio huko huko Crown alipo wameshaanza kumweka Alikiba kupoteza image yake na heshima yake alivyokuwa. Sasa na yeye anakuwa na tabia za kichawa. Lakini from that day nilivyomuonya Alikiba na nikamzungumzia Master J ninavyomjua, yuko kimya hivyo.
Mm. Mm.
Nafikiri ujumbe ulimfikia.
Okay.
Yeah.
Sawa, ushauri wako sasa kwa ma legend, kwa sababu imekuwa ni kama ulivyosema kwamba kuna watu ambao wanasahau kwamba kuna watu ambao wamefanya mambo makubwa kama wakina Master J, kina P-Funk, wanapoteleza kuna namna ya kuzungumza nao. Unawashauri nini generation hii ambayo ni Gen Z ambao wamekuja waka take over, wanafanya vizuri, wanamkwanja na vitu kama hivyo, wanapokutana na watu kama nyinyi unaweza ukawashauri nini, au wanaposikia mtu fulani kamzungumzia kuhusiana na kitu fulani, kwa sababu mpaka Master J anasema hivyo kuna kitu anakiona na kuna kitu amekisikia, unaweza ukawashauri nini kwenye namna ya kuwajibu nyinyi ambao mmeshafanya mambo makubwa zaidi kwenye ulimwengu wa muziki?
Hakuna mtu aliyezaliwa akaanza kufanya kitu
Mm.
au nijikite kwenye ufundi.
Mm.
Umesoma chuo, umesomea ufundi seremala, umesomea ufundi magari, umesomea nini?
Mm. Mm.
Huwezi kusema mimi najua kila kitu kwa sababu nimemaliza chuo.
Mm.
Kuna wale wanaojua hiki wewe ukijui.
Mm.
Kwa hiyo unahitaji kujifunza kila siku. Kuna maprofesa wamesoma, ndio maana wakawa maprofesa, lakini mpaka leo huwa wanaenda kusoma kozi kwa kitu ambacho wanataka kuongeza nini?
Mm.
Maarifa. Tunaona walimu, tunaona maaskari polisi, wanajeshi, nasikia ameenda kozi Urusi, kaenda kozi wapi, kaenda kozi wapi. Duniani hapa hakuna enough. Ndio maana unaambiwa elimu haina.
Mwisho.
Unapomsikia Master J anazungumza, hiyo ni elimu. Na ndio maana Diamond alisema hili nimelichukulia kwenye kujifunza.
Funzo. Mm.
Na kweli ukiangalia show pale Trace, Tanzania walitia aibu kwa sababu hawajui kweli kuimba live. Sauti Sol huyo Beni aliingia na hao Sauti Sol walipiga bonge la show, kila mtu ali appreciate. Kwa nini unakosolewa ukweli alafu unatumia mitandao kudisi? Wenzetu mbele wakikosolewa wanakaa kimya. Hata kama wewe leo una hela kumshinda huyo mzee wa zamani ambaye alifanya hicho kitu.
Mm.
Kwa mfano hapa nizungumzie tu ile iliyotupwa na Master J ilikuwa shilingi ngapi kurekodi?
15,000.
Sasa hivi kurekodi wimbo shilingi ngapi? Milioni 1.
Milioni zaidi ya inategemea na producer.
Yeah. Yes, na studio milioni 1.
Na studio. Mm.
Sisi tunarekodi wimbo moja shilingi ngapi?
15,000.
Huoni utofauti?
Mkubwa sana.
Kwenye tape ile album kuna watu mimi nakutana nao, nina album zako zote chumbani. Nilikuunga sana, nilikuunga sana, nikusupport sana. Lakini kwenye ile tape moja mimi nilikuwa nachukua shilingi 100.
100.
100. Ngoja ni calculate hapa. 100. Kwa sababu Mwindi anachaji ile tape yenyewe na cover na lile nani?
Mm. Cover.
Lile likio kasha.
Ile likasha. Kibebeo.
Kwa hiyo ile tape, yani tape zikija mpya ziko kwenye nylon, lile kasha na tape.
Anachaji.
Ana gharama hizo. Alafu anakuja kwenye ile cover sasa la wewe msanii umevimba pale.
Umevimba.
Kutengenezwa lile gharama na kale kastika ngo kanawekwa kwenye nini? Kwenye ile album. Shanaelewa. Ikitoka hapo kuna ile ya kufanya kama ni original. Kale kama ka
Kastika kale.
umeona? Kuzalisha kila kitu.
Mm.
Muhindi tape ilikuwa inauza shilingi ngapi? Si 1000 tuseme.
Mm, mm.
Kwa hiyo muhindi anachukua 900
Nyewe wewe unabaki na 100.
na 100.
Kwa hiyo albamu zetu zote kwenye tape tulikuwa tunachukua shilingi 100.
Na hapo umeimba nyimbo 15.
15 mpaka 20. Ushanaelewa vizuri? Shilingi ndio nawaambia leo nyinyi wako Flavor na shilingi ngapi? 100 kwenye tape.
Shilingi 100.
Lakini leo unakutana mshahidi, nilikunga albamu zako 5 zote ninazo. Uliniunga 500. Uliniunga.
Jero tu ambao saizi hata ukimpa
Yaani kwenye albamu 5 ulichoniungisha 500 kila album 100.
ni 100, 500. 100.
Lakini wewe umesikiza hizo nyimbo mpaka ukaelimika, ukaburudika na mpaka ukatongoza demu, ukapata mke kupitia wimbo wangu. Mimi nakutagadi na watu, wimbo wako nakupenda mpenzi ule. Nilikuwa namwekea mwanamke wangu, nilikuwa siwezi kumwona mpaka leo ndio mke wangu ndio huyu hapa. Many people wana appreciate, lakini kwenye hiyo album ulinichangia 100 tu.
Kweli. 100.
Ikaenda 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 ndio ikaja kupanda 200, na mpaka mfumo wa kutoa album kwenye tape uliishia sisi tunachukua shilingi 200.
Basi.
Basi. Kwa
Na hapo umetembea sana kwenda mastudio.
hiyo yopo unaenda studio kwa Ngondi. Kwa mfano mimi nilikuwa nikienda Soundcrafters Temeke.
Jamani, ngondi ni miguu.
Natoka hapa na daladala mpaka Mwenge pale. Mwenge pale nachukua daladala mpaka hapa kuna daraja la nani pale, kama unaenda airport ingine inanyoka mbele, afu ingine inaenda four ways pale. Pale daladala inakushusha. Kwa hiyo pale naanza kutembea kwa miguu, kuna nani haya magorofa haya sio ya wafanyakazi wa TRA, sio wa bandari, sio nini. Unaanza kukanyaga kwa Ngondi. Unapanda juu mpaka unafika kwa Enrico Soundcrafters. Unafika unarekodi, kama ni usiku imefika umemaliza kurekodi, kwa sababu unakuta naye ana bendi ana nini, wewe unaanza kurekodi saa 2 usiku. Tegeta mbali na hapo uko Temeke. Kwa hiyo inabidi usubiri saa 4 mnaanza kurekodi na Enrico. Kuja kumaliza saa 7 usiku, saa 8. Na kipindi hicho ikifika saa 3 Dar es Salaam hakuna daladala. Uongo kweli?
Kweli.
Ilikuwa hakuna nini?
Daradara.
Hapo kama una hela ni taxi. Hakuna boda boda, hakuna bajaji. Ni taxi. Kwa hiyo inabidi Enrico aruhusu mlale ndani sababu anaishi na familia yake. Kwa hiyo nyinyi mkimaliza mkatafute pa kulala au muondoke, au mkitaka hakuna namna mnakaa nje pale. Kwa hiyo tumekaa sana nje pale wasanii. Kuna matairi hivi ameweka, tunakaa pale mpaka alfajiri daladala zimeanza kutembea. Ndio unapanda daladala pale Temeke mpaka Mwenge. Mwenge unachukua daladala nyingine mpaka leo ukifika home huko hoi unalala kutwa nzima. Tumepitia hivyo. Lakini kwenye hiyo album Mtanzania kanichangia shilingi ngapi?
Shilingi 100 tu.
Yes. Kwa hiyo game ilikuwa hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana mtu akiniambia wasanii wa sasa hivi wanapata hela, sio wale. Tofautisha nyakati. Hata mimi mwenyewe hizo hela wanazopata wasanii sasa hivi sina, kwani Dudu Baya anasikika? Mimi nikipata show si milioni 5 nalipwa. Sinazipata. Kwa hiyo mimi ninachowashauri wasanii wa zamani, don't give up. Fanya mziki wa sasa hivi. Nenda na wakati.
Sawa sawa.
Usikubali maneno ya wajinga wanaodhulumu wasanii, wanaowazima wasanii ukakubali. Mbona mimi hapa Dudu Baya TV nasikika all over the world. Kuna show naenda Ujerumani, naenda wapi zinaandaliwa. Kuna show zinaandaliwa Marekani. I'm going na naenda kupiga show. Kwa nini napata hizo show? Kwa sababu naelewa thamani yangu na sikubali kupotea leo. Sikubali mtu anipoteze.
Sawa sawa.
Watawapoteza. Kwa hiyo na nyinyi wasanii wa zamani msikubali kuitwa wasanii wa zamani. Wa zamani labda Msondo na Sikinde. Sio nyinyi. Fanya mziki wa sasa hivi. Fanya mziki wa kibiashara. Hata kama ni mwana hip hop, tengeneza beat ya kuchezeka ya kibiashara. Do commercial music. Toa video kali inayoendana. Mbona Konki hapo na Rayvanny ilienda?
Sana.
Na mpaka leo inanipa show hiyo Konki. Kwa hiyo usikubali kuambiwa wewe ni wa zamani, umepitwa na wakati. Mwambie aliyepitwa na wakati ni mamako au babako, sio mimi.
Sawa, nataka uniambie kidogo kwa sababu kwa Master J hapo ni kama tumemaliza. Nataka uniambie kidogo kwa sababu hii ya Kunguru Hafugiki ulifanya pia kwa Master J.
Ni Master J zote, amri kumi za Mungu na kupenda tupua kama ngumi zote. Yaani albamu zangu karibu 4 hapo ni Master J.
Sawa.
Baadaye 2004 ndo nikawa na Mika Mwamba kwenye Entertainment Simika Mzizi. Baadaye mimi ni mpangaji wako mama, nikafanya na P-Funk. Sikutaka kuachana naye na Stella Thomas, nikafanya P-Funk. Nikafanya na Unique Sisters, Mika Mwamba. Baada ya hapo nikawa sasa naenda Uganda sasa. Nikarekodi Uganda. Baadaye nikafanya Wela Wela, nikafanya Napenda Manundu, Sipendi Vijiko, Okoba DJs.
Kenya. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi na maproducer, na wakati huo nazunguka East Africa, Master J naye anaelekea kwenye kuacha nini? Kuacha mziki. Kwa hata nilipokuja kurudi nikamface Master J akaniambia, Dudu, mimi sasa hivi sitaki kabisa biashara za studio, sitaki biashara za mziki. Kwa hiyo kashachoka, akaniambia kwamba sitaki, nimeshafanya miaka mingi, sasa hivi nimemkabidhi studio nani? Makochali. Na ndio maana hata Makochali mwenyewe sasa hivi kashachoka na mziki, anadili kurekodi matangazo, mambo ya mziki kama chia nani? Daxo Chali, mdogo wake.
Sawa sawa.
Yeah, man.
Umezungumza hapo napenda manundu, sipendi vijipu. Ukichukua hiyo nyimbo unakuja kuileta kwenye nyimbo moja ya nani huyu alisema hata iwe vipi mimi ninapenda wo wo wo. Yaani ni kama wametoa fulani tu hivi. Kumbe zamani mlima.
Hii hapo wo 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 imetokea kwenye huo wimbo wangu napenda manundu sipendi vijipu. Alafu pia kuna wimbo wa Jinako Chibonge. Chibonge. Zote hizo zimetoka kwenye idea yangu.
Napenda manundu sipendi vijipu, vijipu uchungu.
Sipendi vijipu, ukija Chibonge na yes. Kwa hiyo zile idea zote hiyo wo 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 zote wamechukua kwenye idea zangu, lakini zimefanya vizuri.
Sawa.
I appreciate.
Sawa.
Yeah.
Tuweke pause hapo.